Kula miwa.
Anakula miwa.
Inatiririka.
Inatiririka ndugu yangu.
Kula miwa.
Na yangu ikifika kwa makucha mimi naenda.
Sasa bro, najua mbona huyu msanii alianguka English. Mnamlaumu tu bure.
Huyu kali anguka alianguka, hakuna cha kumlaumu.
Unajua kwa nini alianguka English?
Hebu niambie.
Juu Kenya ilikuwa imekosana na England.
Oh,
Kula miwa,
Mama yangu.
ai, kula miwa.
kula, kula miwa. Kula miwa bro.
Mimi kwa nyumba yangu siwezi nunua sukari.
Kwa nini?
Juu bibi yangu ako na sukari.
Ai, kula miwa.
Gani hiyo?
Kula miwa.
Si ile asali, bibi yangu ako na asali.
Kula miwa kwanza. Ai.
Alafu sasa hii nakula miwa niongeze utamu.
Hey.
Unaona?
Bro.
Sasa siwezi nunua sukari juu sukari inaundwa na nini?
Na miwa.
Na miwa. Na hii ni the source ya sukari. So mimi nakula the source.
Kula miwa bro.
Nakula miwa.
Sasa nikule miwa ndio nikunywe chai yenyewe ina sukari juu itakuwa na sukari tayari.
Nakula miwa.
By the way bro,
Unaona? Kanatiririka.
Kana flow, kana flow.
kanatiririka.
Kula miwa. Kula miwa.
Kanatiririka bro. Sasa mimi naona huyu mzee inafaa nunue funiko za asali.
Si ndio?
Umesema bibi yako ako na asali. Sasa inafaa ununue funiko za asali bro.
Nitajaribu.
Ngoja, umesema bibi yako ako na asali? Ndio maana msa anashindanga kwako. Ukitoka tu huyu msa ameingia.
Ni kweli.
Nakuanga nimekuja kulamba asali.
Kula miwa, kula miwa, kula miwa.
Kula miwa bro.
Next nikikata
Kula miwa, kula, kula.
Kula miwa.
Kula miwa.
Huyu madamu wa nini huyu, wa kiosk huyu. Huyu tu ukitoka kwa gate hapa. Anakuanga amenikufia.
Wewe? Kula miwa bro.
Najua kwa nini?
Kwa nini?
Kisu yake ndio ilimdunga. Akakufa.
Hey, kula miwa, kula miwa. Wewe kula miwa.
Hiyo hujiamini. Ina flow, ina flow.
Anatiririka.
Inatiririka.
Kula miwa bro.
Mimi kwa nyumba yangu nawaambia, siwezi pika katakata.
Kwa nini?
Juu nimeikatakata.
Ay, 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 ay. Bro, kula miwa.
Bro, kula miwa. Kula miwa. Kula miwa bro. Na ile story ulikuwa unasema ya mayai kupanda.
Si Ruto. Siku hizi mayai ni expensive sana.
Sana.
Vile Ruto alipanda cheo, pia akapandisha mayai.
Cheo.
Bei.
Oh, bei. Kula miwa.
Juu alikuwa anafuga kuku.
Alikuwa anauza kuku kitambo. So juu mayai yeye alipandisha kila kitu mpaka mayai ikapanda. So maybe hizo mayai ni zile za kuku zake.
By the way, hapo kuna point.
Ni kweli, Si ni kweli?
Kula miwa.
Kula miwa.
Kula miwa.
Vibe na miwa ba.
Kula miwa. Unajua ule Wambo alikufa.
Alikuwa
Alianguka mtihani. Sasa wazazi wake wakakasirika wakasema lazima apite mtihani. Na Wambo alikuwa mjanja sana. Unajua alifanya nini akapita mtihani?
No.
Alikunywa sumu. Akapasa.
Away.
Akapasa.
By the way, akapass.
Alipita mtihani hiyo kupasa.
Alipass.
Alikunywa sumu akapasa examination.
Kula miwa, kula, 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 kula.
Kula miwa.
Kula miwa bro.
Hapo alitangazwa hata Citizen.
Inatiririka. Bro, kula, kula miwa ba.
Nakula na flow inatiririka.
Ongeza utamu.
Inatiririka.
Kula miwa. Kula miwa bro.
Kuna ingine nimekumbuka.
Nani?
Ule jirani yetu alikufa. Unajua nini ilimuua?
Nini?
Alioga na sabuni ya panga ikamkata akakufa.
Walai.
Ni kweli.
Kula miwa.
Nini ilimtuma kwa sabuni ya panga?
Kula miwa.
Ai, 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 ai.
Kula miwa wezi. Bro, kula miwa.
Mimi ningekuwa ai, ai, ai.
Unajua kwa matanga yangu hawatapika githeri.
Ai bana, githeri lazima apike. Kwanza mimi ndo nitapasua kuni.
Mbona apike githeri?
Ai.
Githeri ni ya watu wenye hawajamea ndevu peke yao. Kula miwa.
Ai, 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 hiyo huwezi elewa.
Kula. Kula miwa.
Marehemu nilisikia alikuwa mwizi.
Sana. Mimi nilikuwa nimekaa huko mbele hata sikusikia chenye nilikuwa
Wewe ulikuwa umekaa mbele ya tent. Ah, mbele ya tent ni uongo.
Hata mimi nilikaa mbele. Marehemu hakukuwa mwizi.
Hakuwa mwizi hata.
Hakukuwa na hizo CV. Marehemu alikuwa mtu mzuri.
Huko mbele alikuwa anasema ati marehemu alikuwa anasaidia watu.
Ni mzuri.
Ungekaa nyuma ya tent ndio ujue the real story. Alikuwa mwizi. Alipatikana kwa shamba yenyewe, shamba ya miwa usiku wa manane. Alikuwa anatafuta nini huko?
Kula, kula miwa.
Hey, kula miwa.
Kula miwa bro, kula miwa.
Ningejua ningekalia nyuma. Na uliona nguo zenye alizikwa nazo?
Kula miwa.
Hey bana, alizikwa na vitu expensive.
Gani hizo?
Suti, marehemu suti. Mi maisha yangu sijaivaa suti.
Suti.
Sasa kama hujaivaa suti, huyo marehemu anazikwa lini?
Thursday.
By the way,
Friday usiku.
tutaenda hivyo, si ndio?
Makaburi. Hiyo suti ni very expensive.
Ni very
Sana.
Hiyo ni domoko.
expensive.
Sana.
Hiyo saa alikuwa amevaa 30K.
Ni very expensive. Alafu bro, kula miwa kwanza.
Kula miwa.
Unajua ni kwa nini bodyguard huwa anavaa suit?
Ah, yeye hata mimi sijui.
Unajua? Haujui ni kwa nini?
Mm.
They are suit in the position. Umeelewa?
Kula miwa.
Kula miwa.
Kula miwa.
Siwezi kubali demu yangu apigwe miti. Juu niko na miwa. Kula miwa bro.
Kula miwa.
Na mbona kitambo ulikuwa ukikula kwa jirani wazazi wanakutandika? Ati juu umekula kwa jirani. Unapigwa masilipas za chini.
Hebu tuambie hiyo.
Hebu tuambie, yeye hata mimi sijui.
Hata ndo nilikuwa najaribu kufikiria. Na siku hizi vile economy ni mbaya, mzazi anakuadvise wewe kula kwa kina nani?
Kwa jirani.
By the way, hata mimi kitambo nilipigwa sana.
Ndio tusave zile ndio tungetumia lunch.
Lakini sasa hii unaadvisiwa ukule kwa jirani ndio to save land.
Economy.
Kula miwa.
Economy.
Economy.
Hata mimi mamangu akikujanga na huyo baba mwingine ananiambianga niende nje.
Wewe jiulize. Jiulize.
Kula miwa kwanza.
Acha nikule miwa. Miwa miwa.
I wonder.
Bro. Na hii ukienda kwa sisi yake utapata nini chini?
Unga.
Unga chini.
Utapata unga.
Mluya, huyo ni Mluya. Exactly.
Ukienda kwa garage utapata nini chini?
Oil.
Oil.
Change.
Ukienda kwa kinyozi utapata nini chini?
Nywele.
Nywele.
Na shida ya bank ni nini?
My God.
I wonder.
How mabanka down gone.
Kula miwa.
Kula miwa.
Kula miwa bro.
Tutajua pale hizo pesa zinaenda. Kula miwa.
Sasa hii economy ni mbaya bana.
Kula miwa.
Nilipatana na rafiki yangu huyu Rigel, mnamjua?
Unajua?
Huyu mmoja huyu.
Huyu mmoja huyu Mkikuyu. Nikamuuliza bana, hey Rigel bana. Aliniuliza sasa ni saa ngapi? Nikamwambia Rigel, saa hii ni saa 7.
Yeah.
Unajua alifanya nini? Jamaa alibagain. Ati nimfanyie na saa 6 juu mimi ni rafiki yake.
Kula.
Kula miwa.
Kula, kula, kula miwa.
Kula miwa.
Kula miwa bro.
Kula miwa.
Yaani watu wana bargain hadi time siku hizi.
Ndio.
Kula miwa, kula miwa.
Na mnajua kwa nini cover za vitabu ni white?
Kwa nini?
Yesu alishinda na nguo gani akiwa duniani?
White.
Kula miwa, kula miwa.
By the way.
Kula miwa. Kula miwa.
Unajua ni kwa nini mabishop huwa hawakunywi wine?
Ndio.
Ndio ziko na evil spirit.
Ai, bro.
Aje sasa.
Wewe kumbuka wakati Yesu alipatana na ule msee ako na evil spirit, alimheal, si ndio? Mapepo zikaenda wapi?
Kwa maji.
Kwa nguruwe.
Iliingia kwa nguruwe kwanza.
Oh.
Alafu hizo nguruwe zilienda wapi?
Kwa maji safi.
Kwa maji, kwa lake.
Kwa lake. Alafu Yesu anaenda kwa party in Galilee, si ndio? Huko watu walikuwa wanakunywa wine, kumbuka. So wine zikaisha. So mama ikabidi waende wachote maji. Na unajua kukuwa na taps. So walienda kuchota maji wapi?
Kwa lake.
Huko kwa mtoni, huko kwa lake.
Na nini zilienda kwa lake?
Nguruwe.
Na zilikuwa na nini?
Evil spirit.
Mapepo.
Alafu Yesu after amegeuza hiyo water into wine, yeye mwenyewe mbona hakunywa?
Ai, kula miwa, kula miwa.
Kula miwa. Kula miwa bro.
Yako imeshafika kwa makucha?
Yangu iko kwa magoti sasa.
Yangu iko almost.
Yangu hata naona inatiririkia huku nje bana.
Anatiririka.
Inatiririka bana.
Kula miwa. Kula miwa bro.
Yangu imefika bana.
Ina flow.
Imefika.
Sasa nataka niende nitafute miwa ingine ndio niongeze utamu, story ikuwe tamu.
Ndio hiyo.
Ah, mimi.
Hata tupatane kichakani huko.
Sawa.
Karibu kwa Vibes na Miwa.